Ladha yake imeondoka na madhara, kama kina madhara, madhara yako pale pale. Kwa maisha ya dunia haya yasituhadai ndugu zangu, yaani katika dunia usihurike, usihadaike kiasi ukagombana na mtu. Sasa dunia inapita kwa kasi ya ajabu. Kila ulichokikusanya fahamu kitagawanywa tu kwa wanaokuhusu na wasiokuhusu pia, wenye wanaweza kuingia kikagawanywa. Lakini ndo tunapupa katika dunia eh? Tunakusanya sana, akhera hakuna makusanyo hata kidogo. Mtu anakwenda katika dunia kwa kasi bila kujali halali wala haramu eh?
Subhanallah.
Wakati umri ni mfupi sana. La mwisho labda katika somo la kaburini, kwa nini watu tunapoweka makaburini tunawasahau haraka? Kwa nini tunapoweka makaburini tunawasahau haraka? Ni kwa sababu dunia hii, dunia tunaishi muda mfupi sana. Kwa hiyo tunakutana kwa muda mfupi sana duniani hapa, tunakutana kwa muda mfupi sana, kwa sababu wewe mpige mahesabu wenyewe. Sisi binadamu kwa kawaida lazima alale masaa 8. Hata ukilala masaa 4 kwa siku, jua utayalipia tu. Kuna siku utaingia kwenye boti utasinzia sinzia, itajumlishwa jumlishwa mpaka 8 ya watu itakamilika. Eh? Sasa kama umeishi kama una miaka 60 sasa hivi, ina maana umelala 1 ya 3, sio? 1 ya 3 kila siku masaa 8, utakuwa umelala 1 ya 3 ya miaka 60. Ni miaka mingapi? Miaka 20 unalala kama umefika 60. Lakini sasa kama umefika 40 si au una hiyo hiyo 20 yako, si itakuwaje? Ni kwamba aliyeishi miaka 60 ni kwamba kalala miaka 20. Ile miaka 20 hajakutana na mtu yoyote, sio? Lakini ukiangalia sasa, kwa hiyo utakuta kwamba ule uhai wa harakati kwamba kaenda huku ajulikane mpaka afahamike miaka 20 tu. Lakini ile 20 ile kuna baadhi ya miaka ambayo ukipigia mahesabu kuna ile miaka ya kusoma eh? Hujulikani, wewe ni kama Al-Hilal, ni kama mwezi mwandamo, hakuna anayekujua. Unajuana we na mama yako tu. Kuna kipindi mtu anajuana naye na mama yake tu na baba yake, sivyo? Unapanda panda unajuana na majirani, unapanda panda unajuana na watu wa mji wako, mtaa wako, unapanda panda mpaka ujulikana nchi nzima eh? Sasa utakuta kwamba ukipiga mahesabu yale mpaka umejulikana vizuri, si ajabu ni miaka 5 tu katika hiyo miaka 60 eh? Lakini utajiona kama unajulikana sana. Sasa ukitoatoa hiyo utajikuta duniani si ajabu umeishi miaka 8 tu, yale makutano. Maana unaweza ukasema kila siku nakutana naye. Huwezi kukutana na mtu kila siku, utakutana sehemu ndogo katika siku eh? Labda utakutana naye dakika 5, dakika 6, saa 1 katika masaa 24. Sasa ukifa unasaulika haraka kwa sababu hamkutani sana. Ndio maana tunapofiwa sisi uchungu unabaki kwa wale ndugu zaidi kwa muda mrefu, sababu wale wanakutana muda mrefu. Mama.